Karibu tena Information Technology in Swahili. Kama leo ni mara yako ya kwanza kukutana na video za channel hii, basi hujachelewa, hakikisha umesubscribe katika channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pale tu tunapozipandisha. Okay, kama wewe ni mtengeneza maudhui wa YouTube, basi naamini kabisa umeshakutana na hii notification ya namna hii. Kama tayari umeshaingia kwenye YouTube monetization, yani umeshaanza kupokea mapato kutoka YouTube, basi hii notification umeshakutana nayo na bado haujajua nini cha kufanya, basi leo wache nikufungulie, nikuelekeze ni nini unatakiwa ufanye baada ya kukutana hii notification. Kitu cha kwanza kabisa inabidi tujue kwamba hii notification ina maana gani na kwa nini YouTube wametuletea notification ya namna hii. Kwa kitu cha kwanza inabidi ujue kabisa kwamba serikali yetu ya nchini Tanzania ilikuwa inataka kujua ni kwa namna gani inaweza ikawa inapokea kodi. Napozungumzia kodi, yani tax zile ambazo zinatozwa na TRA, mamlaka ya mapato nchini Tanzania. So kwa muda mrefu walikuwa wanajiumiza kichwa na kujua kujiuliza ni kwa namna gani na wao wanaweza wakawa wanapata kodi kutokana na YouTuber, pia kutokana na blogger, bila kusahau pia hao ambao wanatengeneza application na kuziweka Play Store. Kwa walikuwa wanataka na wao pia wanakusanya mapato, kwa ndio maana wameamua kukaa chini na YouTube wakaamua kuleta mfumo mpya ambao katika huu mfumo ina maana wewe kama content creator wa YouTube utakuwa unapotengeneza nani content zako, basi utakuwa unaweza pia kulipia kodi kwa kukatwa 5% katika mapato yako kila mwezi. 5% kivipi? Kwa mfano labda unaingiza kwa mwezi 200,000 au kwa mfano labda 500,000, kwa wao watakuwa wanakata 5% ambao ni sawasawa na ukiconvert hapo unaweza ukapata ni sawasawa na 50,000 hivi kwa haraka haraka, lakini okay, tuangalie sasa huu ujumbe ambao umeletewa notification umekutana nayo kwenye Google AdSense, ni kipi unapaswa kukifanya baada ya kupewa jumbe kama hii kwenye Google AdSense. Na mara nyingi kama unavyojua, ukikuta kwenye Google AdSense kuna ujumbe ambao una rangi nyekundu, ina maana huu ujumbe sio option bali ni lazima ufanye kitu hicho ambacho wao wanakitaka. Sasa tuangalie ni kipi unatakiwa ufanye baada ya kukutana na ujumbe kama huo kwenye Google AdSense yako kule kwenye notification. Okay, kwa wale ambao hawana TIN number basi wanatakiwa uingie katika website ya. Baada ya hapo utakuja katika hii sehemu ambayo nimeelekeza hapo, nimezungushia. Ukishatoka hapo utakuja hii sehemu imeandika apply for TIN number. Baada ya hapo, kama ni mtu binafsi basi inabidi uchague hii huku ya kwanza. Kama ni ya kampuni basi utatumia hii hapa ya upande wa kulia hapo, sijui tumeelewana. Hapa kwenye hiki cha blue hiki nimekizungushia, imeandikwa individual registration, basi ni ya mtu mmoja. Kama ni hii entry ni registration, ina maana kama ni vile ya kampuni hiyo YouTube yako yenye unatumia account labda ni ya kampuni, ila mara nyingi najua sisi wengi tunatumia hii individual. Okay, kama ni individual basi utarudi kwenye individual utapiki. Baada ya hapo utakuja hii simu imeandikwa, utaandika namba ya NIDA. Baada ya hapo utaweka namba ya simu kwa chini yake. Kwa ukishaandika hivyo vitu basi uta apply hiyo TIN number. Mpaka hapo naamini tumeweza kuelewana namna ya ku apply hiyo TIN number ili uweze kupata TIN number. Na ikitokea umeshindwa kupata TIN number, basi Unachotakiwa ukifanya, itabidi utembelee katika ofisi zao za TRA ambapo unaweza ukaenda kupewa soft copy ya TIN number ambayo itakusaidia wewe. Okay, tuseme sasa tayari umeshapata TIN number, turudi katika notification yetu pale. Usharudi utakuja hii sehemu imeandikwa add info. Baada ya hapo utakuja hii wameandika start, uanze kujaza form. Basi hapo utaweka TIN number yako wewe ambayo unaitumia. Ukishaweka utakuja hapa chini imeandika upload, basi uta upload ile soft copy ambayo utakuwa umeipata, ni kama hiyo huku ya kulia ambayo nakuonyesha. Baada ya hapo utasubmit. Ukisha submit inakubidi wewe sasa usubirie ndani ya siku 7 ambayo ni wiki nzima, au ya itabidi usubirie ndani ya wiki 7 ili wawe wanafuatilia zile taarifa zako, wajue kama umeweka taarifa sahihi kwenye nani hii YouTube yako AdSense Pass. Kama ukifanya kama hivyo, basi inabidi wewe usubiri. Ina maana wewe utasubiria mpaka taarifa zako ambapo watakuja kukwambia utakapoona ile processing wamemaliza kufanya, basi utaona wamekwambia kama hizi taarifa zako ni sahihi au kama umekosea inabidi urudie tena, ambapo ukishafanya ina maana wao watakuwa hawakati hii hela yako labda kwa kunini, watakuwa tu wanakata juu kwa juu. Okay, kama umeweza kufika mpaka hapa, basi usisahau kusubscribe katika video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pale tu tunapozipandisha. Bye bye, tukutane katika video zingine. Kwa maswali zaidi niulize hapo chini kwenye comment section, basi mimi nitawajibu. Kama unataka ni video gani mimi nitakufanyia ambayo itakuwa inaenda kutatua matatizo ya watu wengine. Bye bye.